Viongozi wanawake wa kisiasa kutoka mirengo ya Jubilee na NASA wamewataka wanasiasa wote nchini kushirikiana na kulingania umoja na utangamano, huku wakitaka makubaliano ya kisiasa kati ya rais na kinara wa upinzani Raila Odinga yaheshimiwe.
Embrace
Women building bridges for Kenya.
Embrace
Women building bridges for Kenya.
Huku joto la kisiasa likianza kupanda tena humo nchini, kambi ya Jubilee inaonekana kukumbwa na dhoruba ya ndani kwa ndani.
No more tribalism.
Hata hivyo, mkwaruzano wa Jubilee umevutia wadau wengine nje ya chama hicho, na leo ilikuwa zamu ya wanasiasa wanawake kutoka vyama mbalimbali ambao wanasema mtindo huo unaojitokeza sasa haumfai yeyote na huenda ukasababisha machafuko nchini.
We embrace inclusivity and reject politics that pits tribe against tribe, region against region, and party against party.
Anytime there is disunity in this nation, the people who suffer most are the women and the children. And as the women of this nation, we are tired of seeing our children being killed because of political indifferences.
Aidha, walitangaza mwanzo wa ushirikiano baina ya vyama vya upinzani na Jubilee, huku wakisema itakuwa jukumu lao kueneza amani, huku wakiwaonya viongozi wanaopinga uwiano na maridhiano ya kisiasa ambayo yanashuhudiwa kwa sasa chini ya mwavuli wa handshake.
Watu walikumbatiana, kulikuwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Naibu wa Rais William Samoei Arap Ruto na vile vile Mheshimiwa aliyekuwa makamu wa Rais Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Swala nitakaloliuliza ni hili. Je, mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo watu walivyokumbatiana ilikuwa utani ama ilikuwa ukweli?
Na sisi kama wamama wa taifa la Kenya tutatembea mpaka kule mashinani, tuhubiri amani, tuhubiri umoja, tuhubiri maendeleo.
We are going to stand with His Excellency President Uhuru Kenyatta, His Excellency Raila Amolo Odinga in the new path that they are leading this country in.
Tunataka vile president alisema kila eneo la nchi ipate development.
Kwa mujibu wao, mirindimo ya kisiasa haistahili kuwatenganisha Wakenya na kwamba viongozi wanapaswa kumsaidia rais kufikia ajenda yake ya maendeleo. Kennedy Mureithi, NTV.